Habari za kitaifa. Waendeshaji wa miradi ya kijamii mkoani Manyara wametakiwa kutoa elimu kwa kaya maskini zilizokabidhiwa fedha kwa ajili ya kujiendeleza kimaisha kupitia mradi unaosimamiwa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF awamu ya tatu ili kuwezesha mfuko huo kufikia malengo yake ya kuboresha maisha ya wananchi. Mwandishi wetu Elia Kimani anaripoti kutoka Manyara.
Agizo hilo kwa wataalam mkoani hapa umetolewa na mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera katika kijiji cha Kwaraa wilaya Babati wakati wa uzinduzi wa mradi wa TASAF awamu ya tatu, ambapo zaidi ya kaya 100 masikini zimekabidhiwa fedha kwa viwango mbalimbali zitakazowasaidia kujiendesha kimaisha. Aidha, Bendera ameasa kaya hizo kutumia fedha hizo vizuri ili kubadilisha maisha yao na kuondokana na utegemezi.
Hakuna mantiki, hakuna sababu ya kufanya kitu kama hiki alafu maisha yanakuwa yale yale. Maana yake tunafanya sifuri, hatufanyi kile kilichokusudiwa. Sasa lengo lililokusudiwa litimilike, na litatimilika kama watu watatimiza masharti na kufanya yale yanayohitajika.
Hata hivyo, shirika la TASAF kupitia viongozi wake wa ngazi ya wilaya na mkoa wameeleza kufanikisha zoezi la kuzitambua kaya masikini kwa kufuata taratibu zote zinazostahiki, ikiwemo kuwashirikisha wananchi wenyewe katika kuzipata kaya hizo.
Swala zima la kumpata mlengwa ni ushirikishwaji wa jamii, na jamii ndio inayotoa maamuzi, sio sisi. Sisi tunasikiliza wao wanasema nini.
Kwa upande mwingine, viongozi hao wa TASAF wamebainisha kukumbana changamoto mbalimbali katika kutekeleza zoezi la utambuzi.
Kila mtu alikuwa anataka aingizwe kwenye kaya maskini, lakini kumbe kuna vigezo ambavyo vilikuwa vimewekwa na vigezo vile ambavyo tuliwaelesha watu, lakini baadaye changamoto iliondoka na watu wakaelewa kwamba vigezo vilivyowekwa ndio vilitakiwa kuzitambua kaya maskini.
Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.